إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال الله: إن للمتقين مفازة. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika si vinginevyo, kwani wacha Mungu watapata sehemu ya kufaulu, nayo ni aljanna. Maashara almuslimin, hal an-ni'matu wal-ghina dalilun ala falahi al-insan fi dunya wal akhirah? Je, mtu anapokuwa katika neema, anapokuwa katika utajiri, ni dalili ya kwamba amepata furaha hapa duniani na akhirah? Wa hal al-faqr wal maskana dalilun ala khasarati al-insani fi dunya wal akhirah? Je, mtu akiwa na ufakiri, akiwa ni maskini, akiwa na maradhi mbalimbali, anaishi kwa tabu, ni dalili ya kupata hasara hapa duniani na akhirah? Wa hal al-mashaqqatu wat-ta'ab, je, mtu kuishi kwa tabu na matatizo mbalimbali, wal amrad, na maradhi aina mbalimbali, dalilun ala khasaratihi fi dunya wal akhirah, ni dalili ya kwamba amepata hasara duniani na akhirah? Aljawabu la, jawabu hiyo sivyo. Kad yakunu al-insanu ayuha al-ahibba ghaniyan fi dunya, indahu malun wa indahu kullu shay, illa annahu min ahli an-nar au min ahli al-janna. Mtu inawezekana akaishi hapa duniani hali ya kuwa ni tajiri, hali ya kuwa ana kila kitu, Lakini akawa huko akhira akawa ni miongoni mwa watu wa motoni au akawa miongoni mwa watu wa peponi. Wakadhalika aidan kad yakunu al-insanu faqiran fi dunya, mtu inawezekana akawa ni fakiri duniani, la mala lah, hana mali, wa yaishu fi mashaqqatin wa ta'ab, na akawa anaishi katika matatizo na tabu mbalimbali, illa annahu min ahli an-nar au min ahli al-janna, isipokuwa yeye akawa ni miongoni mwa watu wa motoni au akawa ni miongoni mwa watu wa peponi. Fannasu maashara almuslimin ala arba'ati asnaf, watu ndugu zangu Waislamu ni sampuli nne. Watu katika maisha wako sampuli nne. Asinfu alawwal, sampuli ya kwanza, man asha fi dunya saida, ni yule ambaye anaishi duniani hali ya kuwa na furaha, indahu alghina muti'an lillahi subhanahu wa ta'ala, anaishi hapa duniani ni tajiri, ana uwezo, lakini anamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha amrun tabi'i, hili ni jambo la kawaida kuwa mtu ana uwezo, hana shida hapa duniani, hana matatizo, na yeye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kawaida kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale ambao watakuwa ni wenye kumtii kwamba hapa duniani wataishi maisha yaliyokuwa mema, maisha yaliyokuwa mazuri duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yote yule ambaye anafanya matendo yaliyokuwa mema, awe mwanamme au awe mwanamke, hali ya kuwa yeye ni mu'min, nini faida yake? Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutamfanya aishi maisha mazuri hapa duniani, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa siku ya kiyama kwa mazuri na mema ya yale ambayo walikuwa wakiyafanya duniani. Kwa hiyo mtu ambaye anaishi kwa raha, anaishi bila shida yoyote, hali ya kuwa anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jambo la kawaida kwamba Allah amehaidi kwa yule mwenye kumtii kwamba ataishi maisha yaliyokuwa mazuri. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wa hadha wa'du min Allah ta'ala, na hii ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liman amila saliha, kwa yule anayefanya matendo yaliyokuwa mema, bi an yuhyiyahu hayatan tayyiban fi dunya, kwamba Allah atamfanya aishi maisha mema, maisha mazuri hapa duniani, wa an yujziyahu bi ahsani ma amilahu fi dari al-akhirah, na kwamba atamlipa mazuri ya yale aliyofanya katika nyumba ya akhirah. Kwa hiyo kwa wale matajiri na wale watu wote ambao wana uwezo, matajiri wakubwa na matajiri wadogo na watu wenye uwezo wa kawaida ambao wanaishi maisha mazuri hali ya kuwa wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, hadha amrun tabi'i, hili ni jambo la kawaida kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawafanya waishi maisha mazuri duniani na huko akhira atawalipa pepo. Hii ni ahadi aliyoiahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule anayemtii. Ashinfu thani, aina ya pili katika watu, man asha fi dunya muti'an lillah, mwenye kuishi hapa duniani hali ya kuwa anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, illa annahu yaishu fi at-ta'bi wal mashaqqa, isipokuwa yeye anaishi katika tabu na matatizo, wal faqr wal amrad, anaishi katika ufakiri na maradhi. Anamtii Allah lakini anaishi katika tabu, matatizo, maradhi, mambo mbalimbali ya shida yanamwelekea mtu huyu. Fahuwa yaishu bi ta'ati llah illa anna al-mashaqqata qad qamat alayhi, Yeye anaishi katika kumtii Allah, lakini matatizo yamemsimamia, shida mbalimbali anazipata. Fahadha lahu halatan, huyu ana hali mbili ayuha alahibba. Alhalatu alula, imma an takuna almasaibu allati asabatuhu, imma yawe yale matatizo ambayo yamempata kafaratu lidhunubin salafat, yale matatizo ambayo yamempata imma iwe ni kafara, yanafuta yale madhambi yaliyopita. Kuna madhambi ambayo anayafanya anamtia Allah, lakini kuna madhambi anayoyafanya sasa Allah anampa shida, maradhi, maskini, ili apate kuyafuta madhambi yake, kwa maana ili akifa siku ya kiyama aweze kuingia peponi. Kama jaa inda al-Bukhari, kama ilivyokuja katika Bukhari, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yusibu almuslima min nasabin, yale ambayo ma yusibu almuslim min nasabin, yale ambayo anayapata Muislamu katika tabu, wala wasabin, na katika maumivu, wala ham, na katika karaha na shida mbalimbali, wala hazan wala huznin, na katika huzuni, wala ghammin, na katika dhiki mbalimbali ambazo zinampata na hasara, hata shaukata yushakuha, mpaka ule mwiba ambao anaukanyaga bila kuona, au msumali au kitu chochote ambacho amekikanyaga katika mguu wake, illa kafara Allahu anhu min khatayah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yake. Kwa hiyo unapata shida mbalimbali hapa duniani hali ya kuwa unamtii Allah kwa lengo Allah amekupa huo mtihani ili akufutie madhambi. Kwa hiyo la taqlaqu ayuha al-akhi al-muslim, usione majekejeke ukahuzunika, ewe ndugu yangu Muislamu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekupa huo mtihani, pamoja na kwamba unaswali, unafunga, unafanya kheri mbalimbali, lakini ukawa wewe ni maskini, ukawa una maradhi, una shida mbalimbali. Allah anataka akufutie madhambi yako uliyokuwa nayo. Ndio maana ukawa umeupata huu musiba ambao umeupata. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, an takuna almusibatu ibtilaan min Allah subhanahu wa ta'ala liajli naili mahabbatihi, ima yawe matatizo ambayo umeyapata wewe ambaye unamtii Allah, lakini una matatizo mengi, unapata misiba, unapata matatizo kwa sababu ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakupenda, na akikupenda atakufutia madhambi na atakuingiza peponi. Na hii ni alamatul mahabba wal ahibba, hii ni alama ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe unaswali, unafunga, unamtii Allah, unafanya mambo mbalimbali ya kheri, lakini bado unaishi kwa shida, una matatizo mengi, ni kwa sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amepokea Anas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna 'idhama aljazaa ma 'idhami albala, hakika malipo makubwa, hakika malipo makubwa yanaambatana na mabalaa makubwa. Utakapokuwa upo katika mabalaa, shida mbalimbali na tabu, basi elewa kuna malipo makubwa unayapata. Wa inna Allah, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anapompenda mtu anampa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, akiridhia ile mitihani aliyopewa na Allah basi ataridhiwa na Allah. Waman sakhita falahu sakht, na yule mwenye kuchukia ile mitihani aliyopewa na Allah basi na Allah atamchukia. Wajaa inda Abi Daud min hadithi Muhammad ibn Khalid as-Sulami an abihi an jaddihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda idha sabaqat lahu min Allah manzila, hakika mja Inapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia nafasi katika pepo, lam yablugha bi'amali, nafasi ambayo hawezi kuifikia kwa matendo yake, ibtalahu Allahu fi jasadihi, Allah anampa mtihani katika mwili wake, anapata maradhi. Ndugu Muislam, Allah anakuandikia kwamba wewe utaingia pepo, utaingia labda katika al-firdaus al-a'la min al-janna, pepo ambayo ni ya juu, lakini kwa matendo yako mazuri unayoyafanya hayafikii wewe kuingia peponi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mitihani mbalimbali, mara umefilisika, mara umefiwa, mara unaumwa, mara maradhi kwa familia yako, mara matatizo mbalimbali yanakupata. Lengo Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kulipa ujira uliokuwa mkubwa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vingine wanalipwa wale wenye kufanya subira ujira wao bila hisabu. Kwa Allah anakupa mtihani ili akupatie ile manzila aliyokuandalia. Anakupa mtihani katika mwili wako, au fi mali, au katika mali yake, au fi waladi, au katika watoto wake. Thumma sabbarahu ala dhalik, kisha Allah anampa uwezo wa kuwa na subira, hatta yuballighahu almanzilata allati sabaqat lahu fi min Allah ta'ala, mpaka Allah anamfikishia na kumlipa katika ile nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia. O ayuha alahibba, haya ndiyo ambayo analipwa mtu ambaye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anaishi katika shida na matatizo mbalimbali. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'ilil muslimina min kulli dhanbi wa khati'ah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعترته وأصحابه وإخوانه. أيها الأحبة، الصنف الثالث، sampuli ya tatu, man asha fi dunya asiyan lillah. Sampuli ya tatu ni yule ambaye anaishi duniani hali ya kuwa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa fi mashaqqatin wa ta'bin, hali ya kuwa yupo katika tabu, yupo katika matatizo mbalimbali, anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hapa duniani anaishi kwa shida na matatizo, haswali, hafungi, zinaa, riba, utapeli, dhulma mbalimbali, lakini pia anaishi kwa shida na matatizo. Fahadha aidan amrun tabi'i, hili pia ni jambo la kawaida. Mtu ambaye anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kuishi hali ya kuwa na shida, hali ya kuwa na matatizo, hili ni jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amehaidi kwamba yeyote ambaye anapinga, anakengeuka aya za Allah subhanahu wa ta'ala, anaishi katika maasi, kwamba hapa duniani ataishi kwa dhiki na siku ya kiyama pia ataishi hali ya kuwa ana dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri, na yeyote yule ambaye amekengeuka utaja wangu, akaishi katika kumwasi Allah, akaishi katika ufuska, akaishi katika dhulma mbalimbali, akaishi hali ya kuwa anapingana na Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mtu huyu ataishi katika maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa yeye ni kipofu. Hapa duniani ameishi kwa dhiki kwa sababu alikuwa anamwasi Allah, ameishi katika ufuska, ameishi katika madhambi, na siku ya kiyama anafufuliwa hali ya kuwa yeye ni kipofu. Atasema, Rabbi lima hashartani ama, Nini umenifufua hali ya kuwa mimi ni kipofu? Waqad kuntu basira, hali ya kuwa mimi nilikuwa naona. Qala kadhalik, Allah atamwambia hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu atatka ayatuna, zimekujia aya zetu, fanasitaha, ukawa umeziacha, hukumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hukuwa unaswali, hukuwa unafunga, ulikuwa mzinifu, ulikuwa shoga, au ulikuwa basha, ulikuwa unataamalu miamali ya riba, ulikuwa kadha na kadha. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe kwa siku ya leo ni mwenye kusahaulika, unaachwa. Kwa nini? Kwa sababu umeishi hapa duniani kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na huko akhera utaishi katika shida na matatizo. Hii ni aina ya mtu ambaye hapa duniani anaishi katika maasi, na kule akhera ajue hivyo hivyo ataishi kwa maasi, ataishi kwa shida na tabu. Asifu rabi', sampuli ya nne, man kana asiya lillah, ni yule ambaye ameishi kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaishu fi rahatin tatajaddadu lahu an-ni'amu wal khairat, anaishi hapa duniani hali ya kuwa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni mwimba miziki, hali ya kuwa ni mcheza kamali, hali ya kuwa ni msanii, hali ya kuwa ni mtu wa dhulma, riba, mambo mbalimbali, ufuska, kila aina ya maasi yeye yupo, lakini yeye ni tajiri, anaishi kwa raha, yuko mbali na maradhi, kila anachokitaka hapa duniani anakipata, anaishi kwa kheri, kheri zinamjia. Fahadha ala khatarin adhim, huyu anaishi katika hatari kubwa. Ayaisha al-insanu fi ma'siyati llah wa huwa fi an-ni'am al-kathira, yani mtu aishi anamwasi Allah, anaishi katika madhambi na yeye yuko katika neema. Fahadha akhiruhu al-adhab, huyu mwisho wake atapata adhabu. Ogopa ayuha al-akhi al-habib, ogopa ukawa wewe unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo unapata neema, wenzako wanamtii Allah, wanafanya kheri mbalimbali, wanapata shida, wewe unaishi kwa maasi, unapata neema, utajiri, unapata kheri mbalimbali. Muogope sana Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mwisho wako ni adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bih, walipokuwa wameacha na wakasahau yale waliokumbushwa kwamba jamani, njooni mswali, jamani, njooni mtii Allah, jamani, njooni mche Allah, jamani, acheni zinaa, jamani, acheni mambo ya miziki, acheni mambo ya disco, acheni kamali, acheni ufuska. Walipokumbushwa wakawa hawakubali kabisa, wakawa hawakubali, wakaacha yale waliokumbushwa. Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tukawafungulia milango ya kila kitu, tukawafungulia kila kitu, wakapata utajiri, kila wanachokitaka hapa duniani wakakipata. Hatta idha farihu bima utu, mpaka walipokuwa sasa wamefurahia yale waliopewa, wakawa wanaufurahia utajiri wao, wanawafurahia machawa wao, wale watu waliokuwa nao, wanafurahia wanawake, wanafurahia mali walizokuwa nazo, wanafurahia matendo wanayoyafanya ya zinaa na uchafu wanaofanya. Akhadhnahum baghtatan, mara tukawakamata kwa adhabu ghafla. Wakati wako wanafurahi, ghafla mtu anachukuliwa, mara utasikia fulani amekufa, mara utasikia klabu fulani imeungua, mara utasikia kadha na kadha mtu amekufa yuko kwenye stage, mara utasikia mtu kadha na kadha amekufa hali ya kuwa anafanya zinaa. Fa idha hum mublisun, mara zile neema walizokuwa nazo hapa duniani zimekatika. Zile neema, ule utajiri waliokuwa nao, tulipowakamata kwa adhabu, mara ule utajiri umekatika, zile neema zimekatika. Jaa inda Muslim jaa inda al-Bukhari wa Muslim ayuha al-ahibba min hadith Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, min hadith Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qala qala sallallahu alayhi wa sallam inna Allah azza wa jalla la yumli lidh-dhalim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala humngojea ngojea dhalim, Anamwachaacha, anamngojea, hamwadhibu, afanye haraka kumwadhibu. Yani unafanya madhambi mengi, Allah anakungojea, hakuadhibu. Neema zinashuka na wewe unaendelea kufanya madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuacha. Wewe unaona kwamba umewini maisha, unaishi vizuri kabisa. Fa idha akhadhahu lam yuflituhu, lakini Allah akimkamata kwa adhabu hachomoki. Allah akimkamata kwa adhabu pamoja na ufuska na madhambi anayoyafanya hachomoki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya, wakadhalika akhdhu rabbik, hivyo hivyo ndivyo ambavyo Mola wako anavyowakamata watu kwa adhabu. Idha akhadha alqura, pale ambapo anapokamata mji au anapokamata kijiji, hapo anapokuwa anawaadhibu watu ambao wamekubuhu wanafanya madhambi. Wa hiya dhalima, hali ya kuwa hicho kijiji au mji unafanya dhulma, unafanya ufuska, au watu ambao wanafanya ufuska, wanafanya madhambi. Inna akhdhahu alimun shadid, hakika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali. Kwa hiyo ayuha alahibba, tuzingatie mambo haya katika maisha yetu. Ni mambo ambayo yanazunguka na sisi katika haya maisha tunayoyaishi. Kila mmoja aitazame nafsi yake na abadilike, aache mazoea, abadilike, aache mazoea, aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah, elekeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa tajiri mtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiwa maskini unaishi katika shida, ishi hali ya kuwa na subira, na unajua hali ya kuwa kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna ujira mkubwa kwa mtu ambaye anaishi katika shida na matatizo, hali ya kuwa anamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر. والله تعالى أعلم.